Tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji mkubwa sana ambao umewekezwa katika eneo hili la uwanja wa Msalato. Kamati ya Bunge imeridhishwa na mwenendo wa ujenzi unavyokwenda, lakini tunaipongeza serikali kwa kutoa fedha kwa asilimia kubwa sana ambayo inaonyesha fedha zinatolewa na zinafanya kazi, na uwanja huu utakuwa uwanja mzuri na wa kisasa utakapokuwa umekamilika. Sisi tunachoshauri kwa serikali kwanza ni kumsimamia mkandarasi aweze kukamilisha ujenzi kwa wakati. Kumekuwa na tabia ya wakandarasi wetu wanapopewa kazi wanaongeza muda wa ziada ambao hautakiwi uongezeke mara kwa mara. Kwa hiyo tunaomba eneo hili serikali mumsimamie mkandarasi, kwani anapoongezewa muda kuna gharama zinazokuwa zaidi ya ule mkataba uliokuwa umesainiwa. Lakini pili, waheshimiwa wabunge wameridhishwa na ujenzi wa uwanja huu. Tunaamini kabisa uwanja huu utakapokuwa umekamilika utakuwa umeonyesha sura nzuri na mafanikio makubwa sana kwa wananchi na serikali kwa ujumla. Kwa hiyo tunasisitiza haya maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya uwanja huu wa ndege wa Msalato, tunaiomba serikali iweze kuyalinda, kwani maeneo kama haya Watanzania walio wengi huweza kwenda kuyavamia na baadaye mnapata wakati mgumu sana kuwaondoa, na mwananchi akishaanza kuvamia maeneo na akaanza uwekezaji, serikali tena inalazimika kumuondoa kwa kumlipa fidia kwenye maeneo ya kwao. Kwa hiyo tunaomba hili Mheshimiwa Naibu Waziri mlifanyie kazi. Lakini wabunge wameshauri maeneo kama haya yaweze kuwa linki na usafiri wa treni ya SGR sambamba na usafiri utakaokuwa wa mchepuko wa magari ili kupisha msongamano kwenye jiji la Dodoma. Lakini hayo yote yanatakiwa izingatiwe sheria ambayo ipo kwenye maeneo ambayo mmeweka mifumo ya udhibiti wa barabara kwenye zile beacon mlizoziweka. Jitahidini sana muhakikishe wananchi hawavamii maeneo haya. Kwa hiyo mkiyafanya haya, jiji la Dodoma litakuwa katika mazingira mazuri, lakini uwekezaji mkubwa ambao upo hapa utawaunganisha wananchi ili waweze kutumia uwanja huu kwenye maeneo ya uzalishaji. Mwisho, tunasisitiza kwenye maeneo haya ya uwanja wa ndege ni lazima sasa muwe na uwekezaji kwenye maeneo ambayo yanaweza yakasaidia usafirishaji wa mazao ambayo yanahitajika huko duniani. Kwa hiyo muwe na cold room zitakazotengeneza mazingira ya bidhaa za mboga mboga ambayo zinaweza sasa zikawasaidia Watanzania kuwa na usafirishaji na uingizaji wa fedha ambao utawaongezea uchumi. Haya tunashauri, lakini kifupi tu kwenye eneo la uwanja wa ndege, kamati ya Bunge imejiridhisha, imeona juhudi zilizofanywa na serikali, na tunawaomba wataalamu muendelee kuwasimamia wakandarasi wafanye kazi ya ufanisi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati yako ndo kamati ambayo inapitisha bajeti ya kujenga hivi viwanja, na mlichokuja kukiona ni kuona kama kile mlichokipitisha ndio kinachofanyika. Sisi kama watekelezaji tunashukuru kwamba mmeona kazi inayoendelea na mmeridhika nayo, na nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba maelekezo uliyoyatoa sisi kama wizara na wenzetu wa TANROADS ambao ndo wako wanasimamia mradi, tukuhakikishie kwamba maelekezo yote uliyotoa tutayatekeleza.
Na mimi kwa niaba ya waziri lakini pia kwa niaba ya serikali nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti na wananchi wa Tanzania kwamba tutahakikisha kwamba huu uwanja unakamilika kwa wakati, tunamsimamia mkandarasi muda wote na kuhakikisha kwamba anajenga kama uwanja huu ulivyosanifiwa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuhakikishie tu kwamba uwanja wa Msalato utakapokamilika utakuwa ni uwanja bora na wa kisasa pengine kuliko viwanja vyote Tanzania, kwa sababu tunachokitumia sasa hivi tunatumia teknolojia ambayo ni ya sasa, yani state of the art, kwamba katika viwanja vyote ambavyo vinajengwa ndio vifaa ambavyo tunavitumia hapa. Na uwanja huu utakapokuwa umekamilika, Mheshimiwa Mwenyekiti, utakuwa na uwezo wa kupokea ndege ya aina yoyote pale ambapo itahitajika kutua. Na kwa jinsi serikali ilivyochukua eneo hili, tutakuwa na uwezo wa kuwa na runway 4 ambazo zitakuwa na uwezo ambao Tanzania hii hatuna, lakini zitaendelea kutengenezwa kadiri mahitaji yatakavyoongezeka. Lakini pia unavyoliona hili jengo lina uwezo wa kuendelea hatua na hatua kadiri mahitaji yatakavyokuwa yanahitajika. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa maelekezo ambayo anatupa, lakini pia umeona kwamba katika mradi huu hakuna mahali ambapo tumekwama kuwalipa wakandarasi. Mkataba unakwenda vizuri, lakini fedha inatoka. Na nikuhakikishie kwamba yale maelekezo kwa maana ya kulinda maeneo yote tutayafanya. Na katika uwanja huu ndo kati ya viwanja ambavyo viwanja vyote duniani ambavyo vinavyo, yawe ni maeneo ya kupumzika, maeneo ya hoteli, maeneo ya nini, yote hayo yamezingatiwa. Na tutakachofanya kikubwa sana ni kwamba pia uwanja huu umeunganishwa na barabara zote ambazo zinatoka Dodoma kuja huku, kuunganisha pia na barabara ya mzunguko. Kwa hiyo tuna uhakika baada ya kukamilika uwanja huu Dodoma litakuwa sasa ni eneo ambalo linafikika kwa muda mfupi na kwa haraka, na kwa kuwa sasa itakuwa na uwezo wa kupokea ndege za kila aina kutoka sehemu yoyote. Kwa hiyo tuna hakika sasa Dodoma itakuwa ndio hasa inatoa ile sura ya Dodoma kuwa makao makuu ya nchi, na ndio maana tunajenga uwanja ambao ni wa kileo, na pengine kuna features ambazo hatunazo viwanja vingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, moja ya vitu ni kwamba tutakuwa na control tower ambayo itakuwa ni kubwa kuliko, ndefu kuliko control tower, ni ya sita katika Afrika, lakini kwa East and Central ni ya pili kwa urefu na kwa ubora. Lakini kwa maana ya vifaa itakuwa na vifaa ambavyo ni bora kuliko viwanja vyote ambavyo tunavitumia kwa sasa. Kwa hiyo tukuhakikishe tu kwamba Watanzania waendelee kujipanga, kwa sababu tunategemea pengine kuanzia mwezi Julai kwenda Agosti kiwanja hiki kiwe kiko kwenye hatua za mwisho kwa maana ya kutua. Kwa hiyo tuna hakika kwamba watu wajipange kwa maana ya kuja kufanya shughuli zao za kiuchumi kutumia uwanja huu. Kwa hiyo kuna haja wawekezaji mbalimbali kuja kuwekeza Dodoma, kwa sababu sasa uwanja huu utakuwa tayari. Na mheshimiwa, ulielekeza pia tuwe na facilities kama cold room, vifaa. Kwa hiyo yako maeneo ambayo walisema kutakuwa na eneo maalum kwa ajili ya kupokea na kusafirisha mazao mbalimbali ya matunda mabichi, na tunajua Dodoma ina zabibu. Kwa hiyo vyote hivyo vimezingatiwa.
Tuko kwenye 90% ya utekelezaji wa ujenzi wa runway. Kwa hiyo hata kama kutakuwa na emergency au mahitaji yoyote ya kutumia runway ambayo yanahitajika kwa haraka, hii runway iko tayari kwa matumizi, inaweza ikawa available kwa matumizi hayo. Vile vile hapa ndio njia ya maingilio ambayo kama unavyoona ndo tunaendelea kufanya compaction ya wearing surface, yani ile tabaka la juu la mwisho kwa kutumia hiyo roller ya matairi ya pneumatic tire roller ili uanze kutumika. Kama unavyoona, unaotoka kwenye runway unaingia kwenye taxiway. Hii taxiway ni sehemu ambayo unaweza ukaingia moja kwa moja au wakati amesharuhusiwa na ground controllers, ndege inakuja inasimama hapa kusubiri wakati pengine kuna operation, runway iko active, anaweza anasubiria hapa ile ndege nyingine ikitua, ikienda mbali huyu ana roll anakwenda Ana take off. Kwa sasa hivi tumejenga taxiway mbili ambazo ziko katika hatua hii ya kwanza, lakini tutajenga taxiway nyingi iwezekanavyo kutokana na mahitaji yatakavyokuwa yanaongezeka, na hata terminal building itakuwa inaongezeka. Imedesigniwa kwa kutumia modular concept, yani tunakwenda kwa module mpaka pale tutakapofikia mahitaji, badala ya kuwa tunahangaika kutafuta maeneo.